Katika siku zinazokuja tutakapoanza kuwashika wenye viwanda vile, tutawaomba na faida ambao tulitakiwa kuipata kwa miaka 20 walipokuwa na viwanda hivyo. Tunataka kwenda mbele. Tumechelewa sana. Ni lazima tufike mahali Tanzania, tufike mahali. Tanzania hii ni tajiri. Tumechezewa mno. Mimi ninawaambia ndugu zangu, nimekaa serikalini humu miaka 20. Ninafahamu kila kona ya serikali. Na ningekuwa mnafiki nisingeyasema haya. Lazima niyaseme ukweli kwa sababu mlinichagua kwa kusema ukweli. Tumechezewa mno. Ni lazima tufike mahali sasa hakuna kuchezewa. Ukienda kwenye viwanda unachezewa. Ukienda wapi wapi unachezewa. Ukienda kwenye madini kwende ukotolezu borwaroro vibaya. Haiwezekani. Ni lazima tufike mahali Tanzania tuseme basi. Nchi ya Tanzania haistahili kuitwa nchi maskini. Nchi ya Tanzania inatakiwa iitwe tajiri kama zilivyo nchi za Ulaya. Mimi Ulaya nimekaa, ninafahamu mitaa ya kule. Tanzania ni tajiri, ila tulichezewa na utajiri wetu. Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi lazima niwaeleze ukweli. Nisipokuwaeleza ukweli, mimi nitakuwa mnafiki, na sitaki kuwa mnafiki, ili kusudi nikifa nisije nikahukumiwa kwa unafiki. Nitasema kweli ili Watanzania wainuke, wajue adui zao kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao. Mwanza oye! Mwanza oye! Na ndiyo maana viwanda lazima tuwe navyo. Na leo nimefungua viwanda, twende hivyo hivyo. Lakini palikuwa na ishu nyingine katika nchi yetu. Ufisadi ulikuwa umeota mizizi. Na waliokuwa wanafanya ufisadi si watu wadogo wadogo, ni watu wakubwa wakubwa, wengine wana vyeo vikubwa serikalini. Wakubwa wakubwa ndio wamekuwa mafisadi. Nazungumza bila kupepesa macho. Maneno haya ni mazito kwa mafisadi, lakini maneno haya ni raha kwa watu ninaowasemea na ninaowachagua kwa ajili ya kazi. Na ndiyo maana mnaona ndugu zangu, tumeanzisha mahakama ya kushughulikia mafisadi na wameshaanza kushikwa. Na kila wanaposhikwa wale mafisadi, ninyi wenyewe ni mashahidi ndugu zangu, wameanza kupata watetezi. Wale watetezi ni sehemu ya mafisadi, nao tunawachunguza, tubakwasheje kwenu huko, kwa sababu nchi hii haiwezi kawa nchi ya kufuga mafisadi halafu wananchi wanapata shida. Wakienda hospitali hakuna madawa, wakienda kwenye maji hakuna umeme, kila siku na katika katika, wakienda nini ni shida. Shida hizi ziishe lini? Huu ni wakati wa kuzimaliza hizi shida. Na ndiyo maana ninawaambia ndugu zangu, siku nyingine nilizungumza, mimi nimejitoa sadaka, niwe sadaka ya kweli ya Watanzania kwa ajili ya kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri. Na ninasema kwa dhati, ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaomba mniombee. Nimeamua kuubeba huu msalaba, na nina uhakika msalaba huu kwa sala zenu na nguvu zenu na maombi yenu kwa madhehebu yote, Waislamu, Wakristo na wale wanaoabudu miti nao wakaabudia galolo makaburi, tutashinda kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na sisi. Tunataka tujipange hivyo, na ndiyo maana tumetangaza pia ajira za madaktari zaidi ya 3,000, kwa sababu watumishi wa kwenye afya nao walikuwa hawapo na tusingeweza kuajiri kwa sababu hatukuwa na mishahara ya kuwalipa. Na watumishi wa maeneo mengine, walimu wa nani, ndiyo maana tumetangaza ajira 50,000 kwa sababu hela za kuwalipa zipo.
Tumezitoa wapi? Kwa mafisadi. Mwanza oye! Mwanza oye! Tukasema tumeamua kujenga nchi ya viwanda. Kuna mradi uliokuwa umetelekezwa tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwenye miaka ya 75 wa Stiegler's Gorge. Una uwezo wa kutoa umeme megawatts 2100. Huhitaji umeme wa mgao. Na tukifanikiwa huo mradi, hata bei ya umeme itashuka. Kwa sababu umeme tulionao kwa sasa hivi Tanzania nzima ni megawatts 1460. Ule mradi tukiumaliza utatoa megawatts 2100. Sasa jumlisha 2100 pamoja na 1460. Na zingine pia kuna mradi wa Kinyerezi 2 na Kinyerezi 1 wenyewe utatoa megawatts 600, nao utaanza mwishoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo tukishakuwa na umeme, viwanda na vijengwe. Watanzania wenye uwezo waje wajenge viwanda, umeme utakuwepo. Na ile tenda imeshatangazwa. Kuna makampuni zaidi ya 79 yameomba kwenda kujengea, na ule ni umeme wa maji unaitwa hydroelectricity power. Maji yanapoteremka umeme unatoka huko. Tulipewa na Mungu, nao tuliudharau kwa miaka yote bila kufanizia kazi. Nyakato oye! Najaribu kuzungumza haya ndugu zangu kwa sababu nimepata nafasi ya kuja hapa, ni lazima niwaeleze ukweli. Ninataka niyaeleze haya ili kusudi wote tujue. Tumebana mianya ya rushwa. Siku hizi hawapumui waliokuwa wamezoea kula vya rushwa, na akipumua anapumulia gerezani. Lakini kupanga ni kuchagua. Nianze kugawa 50 50 au nianze kwanza treni halafu itazaa zingine 50 50 mapema? Nianze na kugawa 50 50, niache kwanza kujenga Seketule au nijenge kwanza Seketule watu watibiwe? Nilete kwanza x-ray na watu wa kutibiwa kansa pale Bugando au nigawe kwanza 50 50? Niache kutengeneza daraja la furahisha watu wawe wanagongwa pale watoto wetu au niwagawie kwanza 50 50? Nianze kwanza kutoa elimu bure Watanzania maskini wote wasome au hizo hela nisizitoe kwenye elimu bure nikagawe 50 50? Kwa hiyo niliamua nianze na mambo ya jumla ya Watanzania kwanza. Hiyo ahadi itakuja tu. Na ndiyo maana mwezi unaokuja tunapanga kusaini mkataba wa meli mpya kwenye ziwa Victoria. Nimesema mwezi unaokuja, na waziri yuko hapa, alikuwa ananiambia wale wataalamu wa kuja kujenga tayari wameshakuja kuangalia hapa na mahali gani itaundiwa meli, kwa sababu meli kubwa haibebwi, inajengewa hapa hapa. Tulitangaza tenda, nchi mbalimbali zikaomba. Wanaoelekea kushinda tenda ni nchi ya South Korea, na ndio wataalamu wa kutengeneza meli duniani. Wanakuja kutengeneza meli hapa ya kubeba watu zaidi ya 1500 yenye kubeba tani nyingi pamoja na magari. Kwa hiyo itakuwa inatoka hapa inaenda Bukoba, inaenda Musoma, ili Watanzania wanaotaka kwenda Bukoba, Wazirankende, Awayango, wewe wanachagua anataka kwenda kwa gari au anakwenda kwa meli. Vya kuomba vinachelewa, na ndiyo maana tumeomba Tanzania kwa miaka 20 tangu MV Bukoba izame hatujapata meli. Tumeona tunaanza wenyewe, na hiyo ndiyo dhana ya kujitegemea. Nataka kuwathibitishia ndugu zangu wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla, na mimi naomba mniamini, Tanzania mpya inakuja. Hizi hatua tunazozichukua mpaka za kuwabana haya wenye madini, ukimpata mwizi mbane pazuri, atasema tu. Sasa wamekubali wenyewe kwamba tutakuwa tunagawana 50 kwa 50.
Lakini wapo watu waliopiga kelele watafungwa. Sinafuu nikafungwe, si bora nikafungwe ili hela waziachie hapa. Kufungwa hatukufungwa, labda wao ndio tungewafunga. Hizi fedha zinakuja kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo katika vita yoyote ya kiuchumi ina gharama zake. Hata ukiwa nyumbani, ndugu zangu, ninyi wote ni wakulima. Inawezekana wakati wa ukulima ndio wakati mgumu sana. Uamke asubuhi, odungijororo ishorwa runakana kako. Ni baba hili kila siku linatupeleka shambani. Lakini ngoja mahindi yaive. Kama hutakuta yamevunjwa kule yamechomwa kabla ya wewe hujayala,